Nje ya Del Monte, na unaona pale kwa mto hii ya Chania, eh? Kuna ibada tunaenda kufanya kando hapo, kando ya barabara. Kwa nini? Mungu alinionyesha siku moja, wale watu walifika Thika kabla yetu, walienda kutoa dhabihu kwa hiyo mto, na ukiangalia mto ya Chania, hata wewe hujui Chania inamaanisha nini. Unaona kila mtu anaingiangwa na roho ya kufungua biashara. Chania Bookshop, Chania Butchery, Chania Traveling Circle, Chania Mtito wa Andei Mombasa. Hiyo jina unasikia watu wanapenda kuitumia, lakini kuna mtu anaikulia mahali. Kama kuna tatizo kubwa Thika, iko kwa mto wa Chania. Wezi uende wale Wahindi na si wa Kenya, ukuta wamefungua kihoteli kubwa, wanaiandika Chania Guest House. Am I talking to somebody? Why? Because the name itself, kuna sadaka ilipewa. Tupesa twako tuendange kwao. Kuna hitaji nabii aende ashughulikie Chania, na ninakwambia hata mwezi wa 11 utaisha, nitakutangazia ibada hiyo siku, hata kama tutatolewa hapa na Nissan isitupeleke na siturudishe, tufike tu nifanye ibada hapo kwa hiyo mtu, na niweke anointing oil na nirushe chumvi na turudi huko. Hata ungekuwa na revelation ungeniambia twende kesho. Tatizo yetu iko pale. Ndio njue mimi nimekuja Thika kama prophet. Niko rohoni nikiangalia shida za watu wa Thika ziko wapi. Why are you working